Wakana min hadihi sallama, na ilikuwa katika mwenendo wake Mtume sallama, tabiitu niyati min al-laili, akilala na nia usiku, kabla alfajiri, kabla ya alfajiri unalala na nia kwamba kesho ni Ramadhani insha Allah, mimi natia nia kwamba ya kufunga, na hii nia ni moyoni, sio nawaitu sauma ghadi ananda, ni moyoni, unaweka moyoni kwamba Ramadhani imeingia na mimi kesho insha Allah naamka nafunga. Tabiitu nia min al-laili, unalala na nia wakati wa usiku, kabla alfajiri, kabla ya kuchomoza alfajiri swadiq, masomi alfaridha. Na hii kulala na nia ni funga ya fardhi ya Ramadhani, unalala unatia nia usiku. Wakana yakulu, na Mtume alikuwa anasema, man lam yubayit siyama min al-laili fala siyama lahu, yule ambaye hakulala na nia wakati wa usiku hana funga huyo. Kwa hivyo nia lazima utie wakati wa usiku kabla kuchomoza alfajiri. Rawahu an-Nasai an Hafsa, hadithi amepokea Imam an-Nasai ambaye anatoka kwa sahabia al-jalila Hafsa radhiallahu anha. Wa fi riwayati, katika riwaya nyingine, man lam bayit siyama qabla tului al-fajr fala siyama lahu, yule ambaye hakulala na nia funga kabla ya kuchomoza alfajiri, huyo atakuwa hana funga. Wa fi riwayati, na katika riwaya nyingine, man lam yajma siyama qabla alfajr fala siyama lahu, yule ambaye hakutia nia. Yote ina maana kukusanya funga, maana kutia nia kabla ya alfajiri kuchomoza, basi hana funga. Yule ambaye hakulala na nia usiku kabla alfajiri kuchomoza, mtu huyo atakuwa hana funga. Kwa hivyo lazima ulale na nia kwamba mimi insha Allah naamka asubuhi ikiwa ninafunga. Wa hadha alhukmu, na hukumu hii min khususiyati sawmi alfaridha, ni katika special funga ya fardhi, ala alqauli rajihi, katika kauli yenye nguvu, katika kauli yenye nguvu kwamba hiyo ni funga ile ya fardhi. Ama saumu nafila, ama funga ya sunna, fala yalzamu, hailazim tabiyiti nia, kulala na nia, fala yalzamu tabyitu niyati fihi, hailazim kulala na nia katika funga ya sunna. Faqad kana sallallahu alayhi wasallam, faqad kana nabii sallallahu, alikuwa Mtume sallallahu yahdhuru ahlahu, anaenda watu wake nyumbani, wake zake. Walam yat'am shay'a, hajala chochote, bado hajala chochote. Fayaqulu, anawambia, pengine anaenda mchana, hal indakum ghada, je, mnacho chakula nyinyi? Ghada ni chakula cha mchana, mnacho? Fayaquluna, wanasema la, hatuna kitu. Sio kwamba ni mtume ana kila kitu ndani, Mtume sallallahu hamna chochote wakati mwingine. Fayaqulu, basi mtume anasema inni swaim, mchana baada kwamba hamna kitu nyumbani, anaona bora malizie kwa kufunga, basi mimi nitia nia ya kufunga, mimi nafunga. Hadithi rawahu Muslim wa ghairu, apokea Imam Muslim na wengine, maana hadithi ni sahihi. Wa kana sallallahu alaihi wasallama, na alikuwa Mtume sallallahu la yamsiku anil akli wa shurbi, alikuwa hajizuii mtume katika kula na kunywa, hata yatlu alfajru, mpaka alfajiri ichomoze. Mtume alikuwa hajizuii kula, anakula tu na anakunywa tu na anafanya lilokuwa ni halali kufanya mpaka alfajiri ichomoze. Wadhalika amalan biqauli llahi ta'ala, na hiyo ni kuifanyia kazi kauli ya Allah aliposema wakulu washrabu, na kuleni na munywe, hata yatabayyana lakum alkhaytu alabyadhu, mpaka ukubainikieni uzi mweupe, min alkhaytu alaswadi, kutokana na uzi mweusi, min alfajiri, kutokana na alfajiri. Yani kuleni na munywe mpaka ikudhihirikieni alfajiri wazi wazi. Kuleni na munywe mpaka ikubainikieni alfajiri wazi wazi. Wakad adhana sallama li Umara, na Mtume sallama alimpa ruhusa Umar ayaqdhi hajatahu, amalize haja yake ya kula, min tuamihi, ya chakula chake, wa sharabihi, na kinywaji chake, baada samai aladhan, Baada ya kusikia adhana. Adhana tayari, Allahu akbar, Allahu akbar, adhana ile alfajiri tayari. Lakini Umar yuko katika radhiallahu anhu, yuko katika kula, chakula kiko kwenye mkono wake na kinywaji kiko kwenye glasi yake kaishika mkononi, akamwambia endelea. Fa an Abi Umama, imepokea kwa Abi Umama radhiallahu anhu qala, amesema uqimati salatu, ilikimiwa sala, maana ndio adhana. Walinau fi yadi Umara, na chombo cha maji kiko katika mkono wa Umar bin al-Khattabi radhiallahu anhu. Faqala Umaru, Umar akasema kumwambia Mtume, shribuha ya Rasulullah, je ninywe ewe mjumbe wa Allah? Ashribuha ya Rasulullah, je ninywe ewe mjumbe wa Allah, niendelee kunywa? Qala na'am, Mtume akamwambia kunywa. Fasharibaha, akanywa Umar bin Khattab maji, akaendelea kunywa kinywaji chake kile. Hadithi ni sahihi, akhrajahu At-Tabarani, imepokea Imamu At-Tabarani na isnad yake ni hasan. Sheikh Al-Albani akasema sanadi yake ni hasan. Wa thabata annahu qala, na imethibiti kwamba Mtume kasema, idha samia ahadukum nidaa, mmoja wenu atakaposikia adhana, wal inau fi yadihi, na chombo cha maji kiko katika mkono wake, fala yadhahu, asikiweke chini, hata yaqdhiya hajatahu minhu, mpaka amalize haja yake kutokana na kinywaji hicho. Manake mtu glasi yake iko mkononi anakunywa, akasikia adhana, lakini yeye alikuwa ndio anayo mle mkononi anakunywa, akasikia adhana ile alfajiri, basi hapa manake anaruhusiwa yeye kumaliza kinywaji chake kile, asiongeze tena tu, lakini kinywaji chake kile kilichomo katika glasi amalize kunywa. Sawa, na huu ni wepesi kama Allah alivyosema, yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Allah anakutakeni wepesi, hakutakeni uzito, hakutakeni uzito. Kwa hivyo mpaka dakika ile kwamba mtu anakunywa na anaruhusiwa kunywa, sio kwamba jitapishe, hakuna kwamba ujitapishe, bali unakunywa madamu kinywaji kiko katika mkono wako unamaliza. Na hapa inaingia makosa kama tutakavyoona, wale ambao hawazingatii huu wakati ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema kuleni, kwamba mpaka wakati huu nyinyi kuleni mpaka ichomoze alfajiri swadiki wazi wazi. Wale ambao hawazingatii ikawa wameweka wakati huu ndio mwisho kula, usile tena, bila mazingatio yoyote ya kuzingatia. Shekhe hilo amelizungumza, tutakuja lizungumza katika sehemu yake tutakapofika. Walaisa min hadihi sallama ma yusamma al-adhana bil-imsak, na ndio hiyo sehemu ambayo Sheikh amelizungumza. Hakuwa mwenendo wa Mtume sallama ule ambao unaitwa adhana kujizuia, adhana al-imsak, adhana ya kujizuia, au wakati al-imsak, au wakati wa kujizuia kabla alfajiri, kabla alfajiri, kwamba kuna wakati maalum kwamba watu wameona huu ndio wakati wa kujizuia, wamepanga wenyewe. Mtume sallallahu hakupanga wakati huo, bal faala dhalika ihtiyatan, wamefanya hivyo kuondosha shaka, wamefanya hivyo ili kuondosha shaka. Lakini jambo hilo minal bid'i, ni katika jambo la bid'a inda ahli ilmi, kwa wanazuoni, kwamba wameweka watu wakati maalum kwamba wakati huu basi hamna kula tena, na wamepanga hasa na kalenda, wametoa na kalenda kwamba wakati huu mwisho kula ni hapa dakika hii, na kutangaza kwamba mwisho kula ni saa 12, ni saa 11 kasoro dakika ngapi, kwa wanatangaziana 11 kasoro dakika ngapi ndio mwisho kula. Jambo hilo wanazuoni ahlul ilm wameona ni uzushi. Qala Ibn Hajar al-Asqalani, na huyu ni katika madhhabi ya Kishafi, amesema Ibn Hajar al-Asqalani aliyesherehesha Fathul Bari ambayo ni sherehe ya Sahih Bukhari, akasema min albid'a al-munkara, katika bid'a ambayo ni mbaya kabisa, ma uhditha fi hadha zamani, ile iliyozuliwa katika zama hizi, ni qaila adhan athani, katika kuiwekea adhana ya pili, kabla alfajiri, kabla alfajiri, Binahawi thuluthu saa, kiasi cha thuluthu saa, fi Ramadhan, katika mwezi wa Ramadhani. Wanaweka dakika fulani hivi kama robo saa, kama dakika 20 wanaweka katika mwezi wa Ramadhani kwamba huu ndio mwisho wakati wa kula. 11 kasoro dakika 20 ndio mwisho kula. Wa itfa'il maswabihi, na kuzima taa. Dalili waliyoweka kwamba na taa wanazizima, kama ni msikitini, kama ni mitaani, taa zinazimwa. Allati, kule kuzimwa kwa taa, ju'ilat alama, wameifanya kwamba ni alama litaharimi al-akli wa shurbi, kwamba ni haramu sasa hivi kula na kunywa. Kwa hivyo taa zinazimwa ili kuonyesha kwamba huu ndio wakati wa mwisho. Ukiona taa kwamba zimezima, si kula tena, hauruhusiwi, haramu kula wakati wa kufunga. Kula na kunywa ni haramu. Alama ni yuridu siyam, kwa yule anayetaka kufunga kwamba wakati huo hakuna kula tena. Zaaman, kudai katika madai yao. Mimman ahdathahu, katika jambo ambalo wamelizusha, annahu lilihtiyati fil ibada, wameweka kwamba ni kuondosha shaka katika ibada, kwamba sijekuwa alfajiri shingia nini, kwa hivyo bora tuweke dakika fulani, mwisho ni dakika fulani. Kad jarrahum, na jambo hilo limewakokota, dhalika ila answaru, kwamba wamekwenda mpaka la yuadhinuna, hawaadhini illa baada alghurubi, isipokuwa baada jua kuzama, bidarajatin, katika daraja ambayo litamkini alwakti, kumakinika ule wakati, yani mpaka wahakikishe kwamba kweli kiza kimeingia, wakati umemakinika kweli kwamba hivi jua limezama kweli kweli, ndio wanaadhini. Lakini kama kuna weupe weupe, hata jua likizama hawaadhini. Anasema Ibn Hajar, fa akharu alfitra, wakachelewesha kuftari, wa ajalu as-suhur, na kula daku wakawa wanakula mapema, kinyume, wakhalafu sunna, wakaenda kinyume na sunna. Kuftari ikawa mpaka giza liingie ndio paadhiniwe, na pakishaadhiniwa ndio watu waftari. Na daku ikawa daku haraka haraka, watu
Haraka haraka, kwambia mimi siwezi daku usiku mkubwa. Kwa hivyo daku yeye saa 2 3 memaliza tarawehe, anakula daku lake. Wakhalafu sunna, wakaenda kinyume na sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema hivyo Ibn Hajar al-Asqalani katika Fathul Bari. Sema fadhalika qalla indahumul khair, kwa ajili hiyo basi imekuwa khairi kwa wao ni kidogo, wakathura fihim sharru, na shari kwa wao ikawa ni nyingi.
Wa ila Allahi almushtaka, na Allah ndiye anishtakiwa na kusikitikiwa katika habari hii. Wanaenda mpaka wanahalifu sunna, iftari wanachelewa, iftari wanachelewa kuftari. Na hapa manake iftari unatakiwa uifanyie haraka, uftari na sala magharibi unatakiwa uifanyie haraka. Mazalu ummati fi khairi ma ajalu alfitra, umati wangu haujaacha kuwa katika khairi maadamu unafanya haraka unafutari. Na riwaya nyingine, mazala ummati fi khairi ma ajalu almaghriba, umati wangu haujaacha kuwa katika khairi muda ambao wanafanya haraka haraka kuisali magharibi. Kwa hivyo magharibi inatakiwa isaliwe haraka na kuftari inatakiwa ufanywe haraka. Kwa hivyo hapo utaona kwamba wanaingia makosa wale baadhi ya watu kwamba baada ya adhana magharibi kwamba wanatoa dakika 20 kwanza za kuftari, wanatoa dakika 20 za kuftari, watu wanafutari tu, piga uji wao hapo na juisi zao, wanakula matende yao, yani dakika 20 25 hivi zinapotea hivi hivi mpaka kuna kwa kweusi, ndio panasaliwa magharibi. Ni kinyume cha mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume akifutari kwa mbili za tatu za tende au maji, haraka haraka inaenda kusaliwa magharibi. Sababu inatakiwa magharibi ifanywe haraka, iftari haraka, na magharibi ifanywe haraka isaliwe. Kwa hivyo ile ya mwanzo ndio iftari, ukisha kula kwa mbili tatu za tende tayari kushafutari, nenda kasali, alafu uje nenda kajaze tumbo lako.
Baada ya sala. Kwa hivyo itakuwa vitu vyote viwili umepata, magharibi umefanyia haraka kuisali na futari umefanya haraka kufutari. Kwa hivyo uko katika khairi, lakini kuichelewesha magharibi ni katika jambo la shari, na miji mingi ya Kiislamu wanafanya hivyo, wanatoa kwanza dakika 20 au 25 kwamba wanafutari kwanza, halafu ndio wanaenda kusali, wakati hilo ni jambo ambalo halitakiwi, ni kinyume cha sunna. Kwa hivyo inshallah tutafika hapa. Sallallahu ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam. Tukuje kuendelea katika sehemu ya pili inshallah.